Wanafunzi wa chuo cha ufamasia cha Royal kilichopo Mbande jijini Dar es Salaam wamekumbwa na sintofahamu baada tu ya kukosa namba za mtihani wa kuhitimu masomo yao. Rachel Chizoza ana undani wa habari hii ambayo inasomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Kila mwanafunzi anaposoma anakuwa na ndoto zake maishani baada ya kuhitimu masomo yake, na shauku kubwa huwa ni kufanya mtihani wa mwisho ili aingie kwenye hatua nyingine ya kimaisha. Lakini kwa wanafunzi wa chuo cha ufamasia cha Royal kilichopo Mbande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ndoto zao zinaelekea kuyeyuka baada ya kukosa namba za mtihani licha ya kuwa wamezilipia kama wanavyoeleza.
Namba za mitihani zilivyotoka, ikaonekana kuna baadhi ya wanafunzi tuliofikia 22 tumekosa hizo namba. Unaona, baada ya kufuatilia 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 kule wizarani hatukupata majibu ya msingi.
Mwaka kwanza tulilipia hela mtihani. Mtihani huo hatukufanya. Na tulipofuatilia wizarani jana tukaambiwa kwamba pesa hizo zilirudishwa kwenye vyuo husika na wanafunzi wengine wa vyuo vingine walirudishiwa pesa hiyo, ila sisi hatukurudishiwa. Sasa inakuwaje tukose namba kwamba tumechelewesha kulipa hela wakati na mwaka kwanza hajafanya kazi?
Wanafunzi hao wameelezea kwa sasa wapo njia panda kutokana na chuo kuwataka waende kuhoji wizarani.
Tulianza kufuatilia hatukupata majibu stahili, ndio tukabidi tuende wizarani. Wizara ndipo walipokiri kwamba tatizo ni uzembe wa chuo, lakini hata hivyo hawakutoa kwamba ni nini hatima yetu.
Kama hizo namba watatuletea, watuletee na tujue kama tunafanya mtihani, kwa sababu kwa muda huu tunashindwa tusome au tusisome. Yaani wametudiscourage kwa ufupi.
Kwa upande wa chuo, mratibu wa chuo hicho Aidan Mkandara yeye amedai kukosekana kwa namba hizo kumetokana na kucheleweshwa kwa fedha za mitihani.
Deadline ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 3 2016. Kwa wanafunzi waliokuwa wamelipa hiyo hela mpaka itarehe ndo namba zao zimetoka, ambapo wametoka namba 25, wanafunzi 25. Na baada ya hizo namba kutolewa kutoka wizara, chuo kilifuatilia kwa nini hao wengine hawakupata namba. Majibu yaliyopatikana kutoka wizarani ni kwamba watu wamechelewa kufanyaje kulipa hiyo hela mtihani.
Clouds TV itafuatilia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo ndiyo yenye dhamana ya kutoa namba hizo za mitihani ili kujua hatma ya wanafunzi hao.